Kwa hivyo sehemu ya tatu ambayo ningependa tukaangazie tunaporejelea mbinu za lugha ama tamathali za lugha ambazo zimeweza kutumika katika uandishi wa novela ya Mshale wa Matumaini ni sehemu ya semi. Kumbuka semi ni mojawapo ya mbinu au tamathali ya lugha ambayo inatumika na waandishi wengi katika kazi zao za uandishi. Kwa hivyo ni lazima tukaweze kuanza kwa kufafanua maana yake semi. Na kwa ufupi, semi tunapozungumzia semi katika kazi ya kifasihi tunazungumzia kifungu cha maneno chenye maana maalum isiyotokana na maana za kawaida za maneno hayo. Kifungu cha maneno yenye maana maalum isiyotokana na maana za kawaida za maneno hayo. Pia unaweza ukaifananisha na nahau, maana zinakaribiana kimaana.